Na mtazamaji, tumerejea na sasa ni mapitio ya magazeti, na kama alivyokutaarifu sasa naanza na gazeti la Habari Leo asubuhi ya leo, ambapo habari kuu, bunge la aina yake. Kama ulivyosikia katika taarifa yetu ya habari, utaratibu wa bunge sasa umebadilika, namna ambavyo wabunge watakuwa wakiingia ndani, lakini wakiwasilisha maswali yao pamoja na majibu yao. Walioambukizwa korona wafikia 19, athari zake za tikisa biashara, uwekezaji EAC. Na Shamte wa TPSF Katani afariki dunia, kuzikwa hii leo, na Jamal Hashim ataenda kutuwakilisha huko katika mazishi. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Habari Leo, kocha Simba asema soka Afrika limejaa ulozi. APR yataja siri ya kutofungwa, na Tambo ya watia moyo mashabiki wa Yanga. Na hivi ndivyo ambavyo gazeti la Habari Leo likionyesha katika ukurasa wake wa mbele pamoja na ukurasa wa mwisho. Gazeti la Nipashe, habari kubwa, wagonjwa waongezeka, wadaiwa ni maambukizi ya ndani. Bunge la badili utaratibu wa vikao, mahakama yaweka msimamo, kanisa la chukua uamuzi mgumu. Habari ikiendelea katika ukurasa wa pili, wa tatu, wa nne, wa nane na wa 23. Wajawazito wahamasika kwenda kliniki baada ya kupatiwa kipande cha sabuni. Ikiendelea katika ukurasa wa 10. Wadau sekta ya utalii waanika walivyoathirika, ikiendelea katika ukurasa wa pili. Lakini Salum Shamte afariki dunia na kuzikwa hii leo. Habari kamili ni ukurasa wa 3. Ukurasa wa mwisho gazeti la michezo, ukurasa wa mwisho gazeti la Nipashe, awanika ni Hassan Dilunga akishangilia bao pamoja na Meddie Kagere. Lakini Simba Yanga zaonywa usajili, ni kwa kusajili nyota wanaowika na kuwa vipaji vyao, wanaokimbilia huko watahadharishwa kuwa dash dash. Habari kamili ikiendelea katika ukurasa huu wa mwisho. MIL aanza kuisuka Yanga ni habari nyingine katika ukurasa wa mwisho. Na hivi ndivyo gazeti la Nipashe limeonyesha katika ukurasa wake wa mbele na ukurasa wa mwisho. Nikishika gazeti la Uhuru, DPP ashtukia upatu hatari wa bilioni 17. Ndio habari kuu ilivyoandika katika gazeti hili ukurasa wake wa mbele. Aanza mchakato wa kutaifisha fedha zote, wakurugenzi wake wadaiwa kukimbia nchi. Na wagonjwa corona sasa wafikia 19 ni habari nyingine katika gazeti hili. Waziri asisitiza kila mmoja kuzingatia maelezo ya kujikinga. Na kuna nukuu anasema hata hivyo jumla wagonjwa wa COVID-19 nchini ni 19, akiwemo mgonjwa mmoja ambaye aliyetolewa taarifa na waziri wa afya wa Zanzibar Machi 28 mwaka huu. Shamte wa TPSF afariki dunia, maziko ni leo hapa Dar es Salaam. Wabunge kujadili bajeti kwa kupeana zamu ni habari katika ukurasa wa 6 ikiendelea. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Uhuru, Yanga yapiga stop mkutano, ni sakata la udhamini hilo. Na Mr. Kiziwi yapigwa kalenda. Simba Queens yajipanga kuchukua ubingwa, habari nyingine katika gazeti la Uhuru kurasa mwisho, kiendelea katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo gazeti la Uhuru likionekana ukurasa wake wa mbele pamoja na ukurasa wa mwisho. Gazeti la Mtanzania, korona yabadili vikao vya bunge, wagonjwa sasa wafikia 19, serikali yasisitiza tahadhari, waliowekwa karantini Zanzibar wafikia 165, Kenya hali tete. Kiendelea katika ukurasa wa pili pamoja na watatu. Askari JWTZ awawa akitoka doria ni habari nyingine katika ukurasa wa mbele. DPP aomba kutaifisha bilioni 16, ikiendelea katika ukurasa wake wa 4. Wanawake ACT Wazalendo wapiga safu yao, ikiendelea katika ukurasa wa 4. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mtanzania, serikali yaionya TFF kisa ligi kuu bara. Corona waathirika mabondia Tanzania. Corona ya waathiri mabondia Tanzania, ikiendelea katika ukurasa wa 22. Samatta zidi kung'ara, Galatasaray wamtaka, nikiendelea katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo gazeti la Mtanzania likionekana ukurasa wake wa mbele pamoja na ukurasa wa mwisho. Gazeti Mwananchi, watano wazidi kubainika kuambukizwa korona ni baada ya kukutana na watu wenye maambukizi ya virusi hivyo. Usafiri wa umma bado changamoto, abiria watakiwa kutorundikana katika daladala. Na kuna ramani hapa ikionyesha Uganda ikiwa ni waathirika 33, Rwanda 70, Kenya 50 na Tanzania ni 19. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi, Mtanzania asogelea rekodi ya Hashim NBA. Na kutaka kujua ni Mtanzania gani, basi Gazeti lako la Mwananchi limeandika ukurasa wake wa mwisho. TPLB kuzipa muda klabu wa makocha waisikilizia ni habari nyingine katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi. Na hivi ndivyo gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele likionyesha pamoja na ukurasa wa mwisho. Gazeti la Majira, corona yabadili mfumo wa uendeshaji bunge ndio habari kuu katika ukurasa wake wa mbele. Wabunge watakaoingia ukumbini ni 150, muda wa kazi kwa siku saa 8. Taarifa zote kupatikana mtandaoni, wageni wasio muhimu kupigwa stop. Shamte afariki dunia kuzikwa hii leo. Wagonjwa wa corona waongezeka wafikia 19 ni habari nyingine. Habari nyingine, wahamiaji 65 mbaroni kutozwa dola 16,000. Ukurasa wa mwisho gazeti la Majira, yipe mashakani Yanga, Shishimbi mambo safi. TFF wakiri kukaririwa kimakosa. Habari hiyo katika ukurasa wa mwisho gazeti la Habari Leo. Na hivi ndivyo ambavyo gazeti likionyesha ukurasa wa mbele pamoja na ukurasa wa mwisho gazeti la Majira. Nikamata magazeti la Bingwa pamoja na Mwanasport ambayo ni magazeti mahsusi kwa ajili ya habari za michezo. Habari kuu gazeti Bingwa, mpango mzima Simba huu hapa. Kipenzi cha Ndairagije huyo Yanga ni yule aliyemtungua Manula, muumini wa kampa kampa tena, ni fundi wa mapande ya chuji Jangwani watamba Shishimbi na aende tu Simba. Na ukurasa mwisho gazeti la Bingwa anasepa ni Kane akubali kusepa Spurs, Zidane washindwe wao tu. Ni habari nyingine katika ukurasa wa mwisho gazeti la Bingwa. Hivi ndivyo ambavyo limeandika pamoja na ukurasa wa mwisho gazeti la Bingwa. Gazeti la Mwanaspoti nikimaliza nalo, silaha mpya tano za kwanza Yanga, yumo kipa Mrundi GSM Papi mambo fresh. Usajili Pogba akiondoka tu, Niguez anabebwa. Simba asema tegeni sikio tuna jambo letu. Habari kamili ni ukurasa wa pili. Kocha Yanga ampigisha mazoezi Emmanuel Adebayor, ukurasa wa 3 gazeti hilo likiandika. Ukurasa wa mwisho gazeti la Mwanasport ndio hivyo, Guardiola akitoka Pochettino anaingia. Na hivi ndivyo gazeti limeandika ukurasa wake wa mbele likionekana na ukurasa wake wa mwisho. Nimemaliza hivyo, na katika kila gazeti nikukumbusha wameandika tahadhari na dalili za kuchukua, dalili za corona na pamoja tahadhari za kuchukua. Kila gazeti limeandika na yote kwa pamoja. Habari kuu ilikuwa ni utaratibu wa bunge kubadilika kama ambavyo ulisikia katika taarifa zetu za habari. Tayari mwenzangu Jamal Hashim yuko hapa kwa ajili ya kuendelea na mada ya siku ya leo, na bado tunaendelea kuangazia swala zima la ugonjwa wa corona na katika maeneo mbalimbali ambapo tahadhari zikiendelea kuchukuliwa, na leo tunaangalia katika sekta nyeti sana. Jamal Hashim yuko hapa tayari kwa ajili ya mazungumzo hayo. Habari yako Jamali? Naona tayari uko na mgeni kaisha wasili.
Mgeni tayari ameshafika hapa studio.
Okay.
Wakati huu ambapo tunatafakari na tunaendelea kuchukua tahadhari kuhusiana na hali ilivyo katika maeneo mengi duniani. Tunaambiwa hivi sasa takribani wagonjwa 784,000 wameambukizwa, huku tukiambiwa kwamba vifo tayari vimeshafikia 37,500. Sekta ya utalii imeguswa kwa kiasi fulani kutokana na lockdown, kwa maana kwamba nchi nyingi kupiga marufuku watu wake kusafiri na kuzuia mipaka yao. Kwa hivyo sekta ya utalii kidogo imetikiswa.
Sawa sawa.
Kwa hivyo tuna Kennedy hapa Edward, yeye ni mratibu wa chama cha wamiliki wa mahoteli. Tutazungumza naye kuona tathmini ya hali ilivyo na wanafanya nini ili kujinasua katika janga hili.
Manake wao wanapokea wageni wengi sana.
Waziri wa Zanzibar nilimsikia akisema kwamba walikuwa wanatarajia wapokee ndege takribani 3 kipindi hiki kabla hawajapiga marufuku, na hasa zikitokea Urusi. Sasa kuto kupokea kwao kumeathiri kidogo masuala haya sekta ya utalii. Baadhi yao wameshaanza kufunga.
Na hata nyinyi Jamali wakazi wa ndani pia mmeacha kutumia hoteli saizi, wote mko majumbani.
Watoto.
Na nyinyi mmeacha kutumia hoteli, manake huwa kwa ajili ya wageni, lakini unakuta wenyeji pia nao wamo.
Yeah. Watalii wapo na wageni wapo.
Na